Waalaikum salaam.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam. Shikamoo mama.
Marahaba, habari za hapa?
Nzuri za utokako.
Ni nzuri tu.
Karibu.
Haya, asante.
Karibuni.
Asante sana. Habari za hapa?
Nzuri mama. Za huko.
Ni nzuri.
Watoto wanaendeleaje?
Jambo.
Nashukuru kwa kuja kunitembelea.
Haya mwanangu, huyu ameenda wapi Musa?
Alitoka mara moja ila nahisi si muda mirefu anarudi.
Yani tumekuja kuwapa hongera maana yani jamani, hongera sana.
Nashukuru. Nashukuru.
Sana kwetu mwanangu.
Nashukuru mama, nitakuja.
Sawa.
Shemeji, karibu nyumbani.
Nashukuru hata wewe karibu.
Asante. Kwani shemeji wewe unatokea wapi?
Mimi nimetokea Tanga.
Sawa, karibu.
Aha.
Na yeye karibu kwetu.
Haina shida, mimi nitakuja.
Sawa.
Aise. Kwa hiyo kumbe wewe ni mtu wa Tanga.
Mimi ni mtu wa Tanga.
Ehe, kwa hiyo hata mimi mwanangu pia kaolewa huko huko Tanga.
Sehemu gani?
Sehemu sijajua hata ni sehemu gani, ila hatujaenda lakini tunataka tuende.
Wageni.
Salamu alaikum.
Alaikum salaam mama.
Tumekuja kukuona ustadhi.
Asante sana mama.
Yaani hongera sana.
Nashukuru sana mama.
Yaani hongera mwanangu.
Nashukuru sana mama. Nashukuru sana mama.
Aise.
Asante mama.
Salamu alaykum.
Alaikum salaam.
Kaifa? Karibu.
Vipi shemeji?
Safi.
Za nyumbani huko?
Nzuri.
Wote wazima kabisa.
Wote wazima, sasa hongera.
Hivi kama umeshahudumia wageni?
Bado ndo nilikuwa nataka niingie ndani.
Sasa mwanangu niwaambie, msituhudumie, si tumekuja tu kuwaona, tuwape hongera. Kuna siku tutakuja tena.
Mama, ndio mweke baraka.
Hapana, yani wala msiwe na wasiwasi.
Kwa nini mama?
Mngekunywa basi hata maji tu angalau kidogo.
Kwa hiyo mwanangu, si tumekuja kukuona mara moja kwa sababu nimeambiwa Musa kaoa. Nilikuwa safarini mwanangu. Nikasema hapana, yani nikifika lazima niende nikamuone.
Sawa mama, ndio hivyo kama hivyo nimeamua kuchukua mwenzangu. Nashukuru Mwenyezi Mungu atujalie, lakini nimesema mama kaenda wapi?
Nice.
Kumbe ulisafiri mamangu.
Nilisafiri mwanangu, tena hongera sana.
Nashukuru sana mama.
Umepata mwali mzuri.
Ndiyo mama.
Mwanangu karibu sana.
Sawa.
Karibu sana mwanangu.
Sawa mama. Ningependa hichi kipindi cha Ramadhani kinachokaribia tuje hapa tuwe tunafuturu wote.
Pamoja eh?
Mama.
Hiyo haina shida eti mwanangu, si unasikia?
Na mimi naisikia.
Umeona?
Na furaha kubwa sana.
Hamna shida mwanangu.
Sawa.
Haya mama.
Basi sisi tuondoke sasa, maana muda wenyewe huu tunaenda kuandaa kuswali adhuhuri.
Haina shida mama. Haina tatizo.
Sawa basi tunasindikize.
Haya, hamna shida.
Mume wangu.
Shemeji.
Haya, kwa heri ustadhi.
Tunasindikize.
Haya mama.
Ustaz.
Haya, haya.
Haya.
Tunaonana baadaye.
Haya shemeji.
Nashukuru mama kuja kutembelea, Mungu akubariki.
Amina, amina mwanangu. Yaani na mimi nashukuru sana mwanangu, yaani tunakuwa kitu kimoja.
Salamu zangu natuma.
Asalamu alaikum mume wangu.
Heshima inapungua sasa hivi ndani, si ndio? Islamu imeanza lini mimi kuniamkia salamu kama hiyo? Kama umeshindwa kuniambia shikamoo, basi usiniamkie humu ndani. Eh? Eti asalamu alaikum. Wewe unaijua sana swala eh?
Mume wangu jamani, mimi sijatenda kosa lolote. Afu mume wangu, unajua mwezi mtukufu unakaribia, lakini mume wangu sikuoni hata ukiwa na pilika zozote. Hujajiandaa kwa chochote mume wangu. Kwa nini? Eh? Mume wangu jaribu hata kubadilika jamani. Badilika hata kidogo tu, muogope Mungu. Mume wangu.
Hujui kosa lako, si ndio? Au kipindi mimi nakuwa kwa babako na mamako uliambiwa uje uniamkie salamu kama hiyo? Alafu sikia mwanamke, kama umeshindwa kuniambia mimi shikamoo, basi acha kuniamkia. Alafu nahitaji kwanza jambo la msingi lingine. Sawa eh? Unapoamka asubuhi, shikamoo ndio ya kwanza. Hiyo salamu yako kamwamkie babako na mamako nyumbani. Nadhani maneno niliyokuambia unanielewa. Sitaki siku nyingine nikaja nikarudi tena kuambia. Unanielewa sijui?
Mume wangu, jua fika eh? Mume wangu jaribu hata kubadilika jamani.
Badilika hata kidogo tu, muogope Mungu.
Hivyo mwanamke kichaa. Eh? Mimi nibadilike, nimekuwa njano hapa nilipo. Eti mwezi mtukufu unakaribia. Mimi huku kwangu kila mwezi naona mimi kwangu mtukufu. Eh? Nibadilike nini mimi? Eh? Afu sikia mwanamke. Naona mazoea sasa hivi yanazidi. Sawa eh? Kila mtu anaishi maisha ambayo anayajua yeye mwenyewe. Huwezi ukaniambia kwamba nibadilike wakati mimi niko sawa. Sawa eh? Sasa cha kukwambia kuanzia leo hii hiyo salamu yako pia humu ndani sihitaji. Kama umeshindwa kuniambia shikamoo, basi acha kuniamkia. Sawa? Hiyo salamu kaamkie.
Unajua swala ni bora.
Unasemaje?
Swala ni bora, unajua.
Imefanya nini?
Badilika jamani, badilika hata kidogo mme wangu, nakuomba.
Wewe mwezi unaujua? Mimi kila mwezi unaokuja kwangu ni mtukufu. Sawa eh? Mimi nibadilike nini kwanza? Eh? Nimekuwa njano sasa hivi.
Soma.
Matendo gani? Wewe unaona unafanya matendo mazuri au swala yako itakupeleka peponi?
Swala ni bora.
Mungu unamjua wewe? Eh? Ndani.
Mme wangu, nakuomba ubadilike mme wangu.
Ndani! Ingia ndani. Pumbavu wewe.
رمضان رمضان ليتك دوما قريب. رمضان رمضان.
Mke wangu.
Waalaikum salamu za asubuhi.
Salama mke wangu.
Ramadhani inakuja, hasa tutafanyaje?
Mke wangu usijali. Sawa mke wangu, Ramadhani inakaribia najua, ila usiwaze mke wangu. Wewe kaandae chai, nitavyoenda kwenye mizunguko yangu lazima nikafanye mishemishe, ninunue chakula cha Ramadhani mke wangu. Yaani wewe usijali, yaani kuwa huru mke wangu.
Basi sawa, nimekuelewa.
Naenda kuandaa Ramadhani njema. Usiwaze.
Ngoja niende ndani nikakuandalie chai, ukitoka kwenye mizunguko yako ukija nakuta chai.
Watu wenyewe.
Oh, shemu huyo, karibu. Karibu shemeji.
Asante shemeji.
Asalamu alaykum.
Alaikum salaam shemeji. Habari za hapo?
Salama tu za kutokako.
Huko ndo wako kuzuri.
Msalimika wote.
Wote wazima.
Karibu, karibu keti.
Haya, asante sana shemeji. Huyu nimemkuta kweli bwana mkubwa?
Hata hayupo kwa kweli, ametoka.
Kaelekea wapi?
Hapa ametoka na jaziba, hata sijajua ameelekea wapi.
Toka na jaziba nimekasisha nini tena?
Tunamjua tena. Tulipoanza tu habari za kuswali hapa sala tena mkumbuke Mwenyezi Mungu, ndo hivyo. Kabadilika, kaondoka.
Hajabadilika kabisa kweli.
Yaani hata sijui atabadilika lini, ila mimi naamini tu ipo siku atabadilika.
Sawa, kikubwa inatakiwa tuombe sana dua kwa Mungu ili abadilike bwana mkubwa huyu.
Ndio.
Hata ataendelea na mambo haya mpaka lini? Ujue akija kupata matatizo ndo atakuja kumkumbuka Mwenyezi Mungu.
وبحمده سبحان الله.
Atabadilika, naamini, namkazania sana.
Sawa sawa, ndio na sisi naye tukazanie sana, tufunge sana.
Sawa. Vipi lakini mwezi wa Ramadhani huo ndo unakuja, umejipangaje shemu wangu?
Mimi nimejipanga vizuri.
Kabisa.
Yaani kabisa nimejipanga vizuri. Sijui mwenzangu.
Si ndo tupo hivi hivi tunamshawishi mume wangu hapa ndo hivi.
Ila atabadilika.
Atabadilika. Karibu.
Haya, asante.
Mishe nyingine zinaendeleaje?
Nyingine zinaendelea.
Vipi lakini kazi nyingine zinaendeleaje?
Kazi nyingine nzuri zinaendelea fresh.
Huyo amekumbusha.
Poa vipi?
Asalamu alaykum sheikh.
Karibu mume wangu.
Hivi bwana mkubwa, mbona kusalimia kwa salamu ya Mungu hutaki kwa nini?
Unapomuona hapo.
Oya, wewe umefuata nini kwangu?
Mimi nimetembea
Nakuuliza umefuata nini kwangu? Au ndio unamfundisha huyu kwamba aliamkia salamu za kipumbavu kama hizo?
Jamani mume wangu, usikaje amekutembelea.
Tulia, naongea na huyu. Tulia. Sawa, naongea na huyu. Ndio namuelekeza salamu za kipumbavu hizo.
Hapana, simuelekeze salamu za kipumbavu.
Ila
Namuelekeza ili amuheshimu Mwenyezi Mungu na wewe.
mimi nakuamkia salamu ya kiume unaniambia salamu zako za kipumbavu kama hizo. Alafu sikia mwanangu, sawa? Nakuheshimu. Nahitaji na uniheshimu kama ninavyokuheshimu mimi. Ndani ya nyumba yangu, ndani ya eneo langu, Salamu za kijinga kama hizo sizihitaji. Kama ukija kunitembelea, kuniangalia, wewe njoo na salamu za kiume.
Umesikia bwana mdogo? Hii sio kama salamu ni ya kipumbavu. Hii ni salamu ni nzuri sana. Yaani salamu ni nzuri sana, sio kama salamu zako unazosema hizo za mtaani hizo. Hizo hazifai mdogo wangu. Inatakiwa ubadilike, yaani umkumbuke Mungu. Ukija kupata tatizo ndio utakuja kumkumbuka Mwenyezi Mungu.
Yaani bora hata umwambie wewe shehe.
Alafu nikwambie kitu kimoja. Unakujaje kwenye nyumba ya mtu, unakaa na mke wa mtu hapa na hapa, alafu ndo unasema eti wewe shehe? Eh?
Kwani kukaa hivi
Unakaaje na mke wangu hivi? Unakaaje na mke wangu hivi? Mimi nikae na mkeo hivyo, eh, utanichukuliaje mimi? Eh? Unaona kaje na mke wangu hivyo?
kwa sababu mimi ni
Oya, shuka hapa.
Mume wangu, lakini mume
mtu wa Mungu.
Oya, shuka hapa.
wangu hebu acha hivi hayo mambo jamani.
Sawa.
Amekuja kututembelea sio vizuri mume wangu, lakini mbona
Haina shida shemeji. Umesikia?
Oya, nenda.
unamdhalilisha mume wangu?
Sawa. Ila mimi nakuelekeza.
Nenda. Ukamwelekeze ndugu yako, ila sio mimi. Wewe una ndugu.
Unatakiwa umrudie Mwenyezi Mungu.
Oya, tulia wewe. Naongea na huyu boya mwenzako, sawa eh?
Sio vizuri, lakini mgeni akija tumkarimu vizuri.
Naongea na kinyago mwenzako. Mkarimu nani? Karimu jina la mtu wewe boya wewe. Oya, tembea.
Asante. Ila utakuja kupata matatizo ndio
Tembea.
Shem,
Oya, tembea mwanangu, sawa?
utakuja kumkumbuka Mungu.
shem, shem. Naomba unisamehe mume wangu tafadhali.
Nimemsamehe bure, nimemsamehe bure.
Nisamehe tafadhali.
Oya, rudi huku.
Nimemsamehe bure.
Huku. Kwani mmekaa na boya mwenzako, mjinga mwenzako, mnanijadili, si ndio hivyo?
Hapana.
Hapana nini? Kwani sioni au sijasikia?
Amna, yule alikuja tu kututembelea mume wangu.
Alafu kwa upumbavu mnakaa hivi na hivi, eh?
Nisamehe mume wangu.
Sasa namfuata huko, nenda kumkanya.
Mume wangu hapana, usiende.
Tulia. Naenda kumkanya nyumbani kwangu asikanyage tena.
إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا
Mbona unalia? Eh?
Asalamu alaykum mama.
Waalaikum salamu wa rahmatullahi. Vipi, mbona unalia mwanangu?
Mama, mume wangu mimi simuelewi kabisa. Mume wangu simuelewi mimi mama. Simuelewi mimi mama, mume wangu kabisa.
Unajua kaja nyumbani Musa ananiambia kwamba yani hataki nimsalimie salamu ya Kiislamu, eti anataka salamu ya kiume. Ni salamu gani hiyo ya kiume? Mtoto kazaliwa kwenye Uislamu, kakulia kwenye Uislamu. Eh? Leo hii anataka salamu ya kiume. Ni salamu gani hiyo ya kiume?
Ni mama ametoka hapa ameenda kumfuata Shemuza. Sijui ameenda kumfanya nini, kisa ametukuta tumekaa tu hapo.
Mungu wangu, ndio kamfuata huko. Na hivi mtoto huyo alivyokuwa jeuri, sijui ataenda kumfanya nini maskini wa Mungu.
Mama, nakuomba unisaidie kumrekebisha mume wangu. Nimejaribu sana, sijui nifanye nini. Nakosa furaha mamangu.
Sasa nikwambie, mimi huyu nitamrekebisha, ila ninachokwambia ni kwamba mi naondoka.
Nakuomba.
Akija mwambie aje nyumbani, umesikia?
Sawa mama.
Na asipokuja
Mama, nisaidie kumrekebisha mume wangu. Nimejaribu sana mama. Sijui nifanye nini mimi mama.
mwanangu, umesikia mwanangu? Tulia. Nataka hivi hivi mnapoondoka hapa, akija mwambie mama yako anakuita huko, umesikia mwanangu? Naenda. Lakini akija mwambie mama yako anakuita, nataka nikaongee naye. Huyu mtoto kazaliwa kwenye Uislamu, kakulia kwenye Uislamu, ni mambo gani haya yameiga? Kazi ya kwenda vijiweni eh? Sasa akija mwambie ninamuita, na asipokuja
Nitamwambia mama. Kweli mama.
mwambie aje. Hawezi kuniletea mambo ya kijinga hapa. Mimi ni Muislamu baba. Hey. Sawa mwanangu, mimi nimekuita. Nasikia sasa hivi umebadilika mwanangu, mpaka unatia aibu. Watu wakija nyumbani kwako, hodi, asalamu alaikum, umesalimiwa salamu ya sijui ya namna gani.
Ambao huitaki, unayotaka ni salamu ya kiume. Salamu ya kiume ikoje mwanangu? Maana ndio maana nimekuita ili ukaniambie hiyo salamu ya kiume ambayo wewe unayotaka usalimiwe ni salamu gani? Hutaki salamu ya Mungu wewe?
Mama, yule mwanamke ni muongo sawa. Na nina uhakika ndio aliyokuambia maneno yote haya. Ni muongo na hivyo vitu mimi sivifanyi mbona. Mimi niko sawa tu.
Na wala sio mwanangu. Unakumbuka siku ya kwanza ulimfukuza nani wakati amekuja kukusalimia hiyo salamu?
Wote ndio hao hao, wote ndio hao hao.
Mwanangu, jaribu kujirekebisha.
Jacobo.
Mimi sijafanya kitu.
Kumbuka kwamba Mungu ndiye kun fayakunu. Akisema liwe linakuwa. Leo hii unamchezea Mungu. Mungu anakuambia, yani Mungu ameteremsha katika vitabu vyake, anakuambia idha mata ibn Adam, pindi atakapokufa mwanadamu, inkato amaluhu, amali zake zote zimekatika, ila min thalatha, isipokuwa mambo matatu.
Kwa yale mambo matatu naelewa.
Sasa wewe hutaki, unamdharau Mungu. Hiyo salamu tu yenyewe unaambiwa ukimsalimia mtu una thawabu 50. Wewe ukianza tu ile asalamu alaikum tayari una thawabu. Mwanangu hutaki, unataka usalimiwe salamu ya kiume. Ni salamu gani hiyo ya kiume? Nataka niijue leo.
Hebu nielewe. Sawa. Mimi sijafanya hivyo vitu na sina mpango wa kuvifanya. Sawa. Nadhani kauli yangu unapoongea naomba isikilize.
Nakuomba nikuulize. Hivi unakumbuka hivi ulikuwa unamsikia mtume alikuwa anaitwa Lukman? Lukman alikuwa anamuhusia mwanae jambo la kuongea uongo. Mwanangu, kwa nini unapenda kuongea kitu cha uongo wakati umeongea? Unajua ushahidi wa watu wanne umekamilika. Ushahidi wa watu wanne tu umekamilika. Sasa wewe umewaambia wangapi?
Mimi niko sawa. Afu sipendi kwanza kunipandisha jaziba yangu nipende kuongea.
Toba.
Sawa. Mimi nikikwambia niko sawa, niko sawa. Naona kwanza unavyoongea hizo kama bomba.
Ndio.
Ah, wazazi wengine bwana nini?
Mwanangu.
Hebu ongea jambo ambalo umenitia nyumbani kwako leo ni jambo gani?
Nimekuita mwanangu, naomba ujirekebishe. Hizo kauli unazoongea kwa watu sio nzuri. Kwanza unanitia aibu. Mimi unaniona mimi ni swala tano. Wewe unaenda kuvuta masigara huko kijiweni mara hivi mara, una mambo kibao. Mwanangu, hebu jirekebishe. Mbona haufanani kabisa mwanangu?
Oa, mimi naona ngoja niondoke.
Umeona sasa? Oya.
Unanichanganya kwanza.
Oya, ya vijiweni hiyo. Ndio mambo mnayofanya huko vijiweni. Oya. Kweli hiyo ni salamu ya kiume? Sasa kama hutaki kusikia salamu ya Mungu, hutaki kuongea salamu ya Mungu, nakwambia kuanzia leo wewe sio mwanangu. Haya, nenda. Kama kuna mama yako mwingine zaidi yangu, sasa ukataa hiyo salamu ya Kiislamu, usalimiwe ya kwako ya kijiweni huko. Oya. Asante. Umekuwa Omari. Mtoto. Mungu we, jamani. Mungu naomba umbadilishe mwanangu jamani. Mtoto wangu ndiye nayemtegemea wa kiume ya Rabbi. Mwenyezi Mungu naomba umbadilishe mwanangu, arudi katika Uislamu, katika imani ya dini ya Kiislamu. Mwanangu amepotea Mungu ya Rabbi. Da. Mungu. Mungu mbadilishe mwanangu ya Rabbi Mungu jamani. Mwanangu.
Anafanya nini? Mimi nishapiga simu sasa hizi tukapata hata hela. Simu nzuri kama hii. Ningepata hela hapa sasa hizi nitafika mbali kabisa yani. Yaani oh, mwanangu.
Oya.
Kama kawaida.
Poa kama kawa.
Wewe simu umechelewa sasa ndugu yangu.
Basi unajua yule mwanamke rafiki yangu anataka ukuda nyumbani pale.
Mwanangu hebu nigongee kwanza mwanangu.
Sijaiwasha. Mimi nataka niiwashe hapa sasa hivi.
Washa sasa mwanangu, sijapata hata kiu, sijakata kabisa.
Sio wazo.
Halo.
Eti naasha sikio.
Vipi ndugu yangu?
Kwanza mwanamke mwanangu.
Kanichanganya kishenzi.
Yule mwanamke wako.
Ah. Sikaja pale nimemkuta pale nyumbani kwangu wote kapumzika tena mgongo hivi na hivi.
Bwana.
Ah, acha kabisa mwanangu.
Bwana kengele hafaji bwana.
Wewe acha na mkosi nini?
Vijana, salamu alaykum. Salamu alaykum vijana.
Na wote ndio wachawi hao.
Mimi sielewi unajua.
Salamu alaykum, salamu alaykum.
Ndio nini tani? Mzee Shamo.
Habari za
Bwana nzuri, bwana vipi tukupatie?
Funza, haya ni maisha tu.
Mzee umekuja kwa busara. Tumekupokea vizuri. Ah, lakini mzee sijategemea kutuambia utumbo unaotuambia hapa. Sijategemea kabisa yani mzee wangu, heshima zako zote hizo rafiki yangu unakuja kutuambia utumbo kama huo.
Kwani nyumbani hamna wazazi?
Wewe una wazazi?
Nyumbani hamna wazazi?
Wewe una wazazi?
Alikuwa amebadilika, ameshikwa na shetani huyo. Huyo shetani wa wapi aliowashika? Sasa huo moshi unakuletea ladha gani mdomoni?
Oh ndugu yangu.
Au unakusaidia nini huo moshi?
Oa. Mwanangu mimi napita zangu pale nini? Kati wewe malizana na nini? Na mzee bwana.
Kijana, sikiliza ushauri wangu.
Oya tulia kwanza sikia. Huyu boya kama boya mimi nimshauri nimsikilize nini?
Sikiliza ushauri wangu kijana. Hebu kafuateni dini.
Mzee. Samahani mzee. Sawa.
Unajua nini?
Ulikotembea kote, wewe umeona kwamba hujotie kijiwe chetu mkosi, si ndio?
Ushauri ni Mungu. Na kuna ushauri unaoshauriwa katika maisha na mtu mkubwa, unatakiwa ufanyie kazi. Sababu nimepita sehemu nyingi, mimi ni mtu mzima, nimeona mengi.
Tupate hata.
Oya tulia, nimsikilize nini boya kama huyu mwanangu, nimsikilize nini?
Sikilize na mimi. Hichi nimepiga mwanangu, nimepiga kati, amba kati mwanangu, kwa hiyo tupate hata hela mwanangu.
Unazingua, mkaa chini sasa.
Tupate hela mwanangu.
Wewe mzee unaweza kutembea mwanangu.
Mimi natembea zangu baadaye tuonane.
Kwa hiyo hizo sigara ndio zinazowatuma kufanya vile kazi ndio. Ndio hiyo ambakati mara sigara, haya ukikamatwa ukipigiwa mwizi hujakufa.
Unajua mzee, nikwambie kitu kimoja katika maisha haya, huwezi ukampangia mtu aishi unavyotaka wewe. Cha kwanza ndio hicho, sawa eh? Kila mtu ana mbinu zake za kuishi na kila mtu ana mbinu zake za kutafuta pesa. Sawa eh? Kwa maana hiyo unavyoniambia mimi eti nibadilike, nifanye vipi, niende vipi, nije vipi. Wewe unajua maisha yangu naishije nyumbani na mke wangu? Mimi naishi na mke wangu anakula kwa sababu ya hii kazi. Alafu isitoshe hunijui sikujui. Sawa, inabidi utembee.
Ni sawa.
Usinicholeshe mzee, tembea.
Mimi sikucholeshi, ila nakwambia kweli.
Oya, amsha basi.
Haya, endeleeni na maisha yenu, Mungu atawajalia na hayo mnayotafuta.
Ah. Wazee wengine bwana kutia na mikosi tu. Yaani kama una familia, mshauri familia yako muishi vizuri. Sije kumtiatia mikosi kwenye kijiwe chetu. Allah, tembea. Kama ndio kuja kuwakaba tu huko na kuwanyongelea ambaye kuwatupa kwenye magodauni huko. Ala kupiga leo hii. Kweli nimeuziwa hii. Mlango wa simu pale. Mzigo aenda kupiga hata 30, afu apati hata shilingi 10. Kaniacha msala au mzee kitambi hapa.
Shemu. Asalamu alaykum.
Alaikum salamu shemeji. Vipi?
Safi, za utokako?
Uko nzuri?
Nakuona.
Naelekea wapi shemeji wangu?
Naenda hapo sokoni mara moja.
Ah, naenda kuchukua vitu vitamu.
Naenda kuchukua mahitaji ya nyumbani.
Ah. Sawa shemeji.
Acha mimi niwahi basi.
Haya, ngoja nikuache ili nisikucheleweshe.
Aya, salimie wote.
Haina shida.
Aya.
Hodi.
Karibuni.
Asante.
Karibuni.
Asalamu alaykum shemeji.
Alaikum salam, karibuni.
Asante. Umai tumemkuta.
Ametoka.
Wake tulikuwa tumeagizwa na mama ili aende kule nyumbani kwa mama.
Oh. Ametoka yani. Sijajua ameelekea wapi, ila nahisi atakuwa kwa Rajabu huko, maana ndo rafiki yake waliobezi sana.
Okay, basi ujumbe ni huo. Unajua tu
Marahaba, jambo.
Jambo.
jioni nitakuja kufuturu.
Kweli?
Eh.
Karibu, ndo vizuri tena kwa wengi wengi tena shemu.
Basi haina shida. Sisi tunaenda.
Haya, akija mimi nitamwambia.
Ah, haina shida.
Haya, msichelewe jamani.
Ah, sisi tutawahi.
Haya, karibuni.
Ah.
Haya, kwa heri.
Odi wenyewe. Odi, odi, odi. Odi shemeji.
Hodi.
Karibu.
Asante.
Asante sana.
Karibuni.
Jamaa tumemkuta?
Jamaa yupo eh.
Ah, nilikuwa namuomba mara moja.
Haya, mume wangu. Mume wangu.
Naam.
Kuna wageni.
Asalamu alaikum shehe.
Ah, za wapi sasa hizo?
Hiyo ni salamu kama salamu nyingine tu. Unaitikia tu.
Acheni zenu bwana.
Sasa tuachane na hayo. Nimekuja kumuulizia Blaza Omari, nasikia yupo kwako.
Omari?
Unashangaa nini? Nimeambiwa yupo kwako, wewe ndo rafiki yake mkubwa.
Ni kweli Omari nilimwacha kijiweni.
Unajua wapi?
Vijue viko vingi, kijue kipi?
Si kwa Nunda pale?
Ah, ila umesikia? Tumeagizwa na mama akija aende kule kwa mama yake, anahitajika fast aende.
Ah, kwa mama. Pia atakuwa imefika usijali.
Haina shida.
Ila sema nini? Mwanangu sheria.
Haina shida.
Kabisa.
Sawa sawa.
Oa.
Wewe shemeji,
Sheria.
Lakini sio muuni bwana.
sisi tunaenda shemeji.
Oa mida basi mwanangu.
Haya, asante sana.
Karibuni.
Haya, asante shemeji.
Mungu atakusaidia.
Ah, sasa Mungu atanisaidia kivipi na wewe mnalocha nyie?
Kwaheri.
Waalaikum salaam. Habari za nyumbani?
Salama za hapa.
Ah, za hapa ni nzuri, tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri. Sijui nyie huko
Sisi tunamshukuru Mungu tuko vizuri, lakini da mambo ndo yale yale bado, yaani magumu sana kwa upande wangu mama.
bado tu hajajirekebisha bado.
Yaani hajajirekebisha. Yaani mama sasa hivi inafika stage mpaka anavuta sigara. Yaani kila mgeni anayekuja nyumbani mama, yeye ni kufoka, kumgombeza. Yaani mama ni ananitia aibu, anatia aibu. Kila ninapomwambia haelekei mume wangu mimi mama. Yaani hata sijui nimfanye nini, hata sijui nifanye kitu gani cha kumbadilisha. Maana kama kuomba nimeomba sana. Nimeswali sana mama kwa ajili yake, nimefunga kwa ajili yake. Lakini mume wangu mama habadiliki.
Sasa nikwambie mwanangu, wala usiwe na wasiwasi. Wewe endelea kumvumilia, kwa sababu hata mimi si nimemwita, naona atajirekebisha. Alafu pia mwanangu, unaonaje tuchukue siku mbili alafu tumuombee Mungu angalau ambadilishe, au unasemaje mwanangu?
Sawa mama.
Hmm?
Sawa.
Mi naona tufanye hivyo kwa sababu yani mimi yani roho inaniuma, unajua na uchungu mkali. Do,
Sawa mama, lakini hapa nilipo nimefunga na siku ya tatu sasa. Nimefunga kwa ajili yake, namwombea yeye tu.
umefanya vizuri mwanangu, hata mimi nitajitahidi. Nataka kuanzia kesho. Kesho lini? Ijumaa. Ijumaa, Jumamosi, Jumapili nitapiga dua. Umeona? Ah, asijirekebisha na nini?
Naamini atajirekebisha.
Huyu atarudi tu.
Yaani mama, mume wangu akiwa sawa, akiwa anampenda Mungu, yaani nitafurahi sana mamangu.
Eh? Utafurahi mwanangu. Hata mimi nitafurahi sana.
Haya mama.
Tuendelee kumwomba Mungu tu mwanangu, ila vumilia, kwa sababu hakuna linalomshinda Mungu. Umesikia?
Sawa.
Mungu amesema mimi ndiyo kun fayakunu, nisemalo liwe linakuwa. Sasa kwa hiyo kwa nini tusimwamini Mungu bwana? Eh? Tumwamini Mungu. Mungu ndiye kun fayakunu. Kwa hiyo tumwamini. Ah.
Naamini ipo siku na mimi nitakuwa na furaha kama wanawake wengine.
Yaani mtoto ananipa mawazo huyu.
Yaani mpaka nachanganyikiwa mwanangu.
Kwa mama, kaa kuna vyombo vichafu nikaoshe basi.
Mwanangu tena kuna vyombo hapo. Yaani hapa nimeamka leo mwili wangu yani. Ha, mwanangu. Kuna nini?
Kaka Omari.
Eh? Omari. Jamani.
Yaani karuka tu ghafla.
Eh.
Ndio nikambeba nikamleta hapa.
Mwanangu Omari.
Haongei wala nini.
Mwanangu Omari.
Yaani sielewi tatizo nini.
Omari. Omari kwani nini?
Kaka.
Eh? Omari. Au kanywa pombe?
Hajanywa pombe.
Jamani.
Hajanywa pombe aina yoyote.
Hakuna aliyempiga.
Hamna.
Mungu wangu.
Tulikuwepo wote.
Mwanangu. Subhanallah mwanangu jamani. Tumsomeni dua basi.
Haina shida mama.
Kaa basi tumsomee dua. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbi ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati wal ahya'i minhum wal amwati. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Omari, Omari, Omari. Tumekuombea dua mwanangu, amka basi. Mungu msaidie jamani mwanangu. Omari, Omari.
Mama, mwache apumzike kwanza.
Nimwache apumzike kwanza.
Mwache kwanza apumzike. Yaani kikubwa anatakiwa apepewe tu ili sababu yaani kakata moto ghafla.
Amepatwa na nini mume wangu jamani?
Yaani kaanguka tu ghafla shemeji. Yaani kaanguka tu ghafla ila ataamka tu, ataamka.
Ni kitambaa jamani, mpepeni.
Oe, njoo kae kwanza huko. Yaani nitakiwa tumpe hewa. Nitakiwa apate hewa.
Mwanangu, Mungu akusaidie jamani. Da, mtoto huyu jamani. Sijui ni kitu gani jamani mwanangu. Ila Mungu atakusaidia tu.
Kikubwa natakiwa tumuombee kwa Mungu sana.
Nikumuombea tu dua. Mimi naomba dua tu ya Rabbi.
Ila mama, mimi nilimwambia mdogo kakaangu. Nilimwambia bwana, matendo yako unayofanya Mungu hayampendezi.
Kweli kabisa.
Inatakiwa umrudie Mungu wako. Tulitaka kupigana kwangu mimi, nilitaka kupigana.
Ndiyo.
Kakaangu mimi hanielewi. Yaani hanielewi kabisa, yaani hanielewi.
Mimi mwenyewe kaja hapa kwangu. Alipokuja, maana nilimuita. Namueleza yani hataki kuelewa kabisa mwanangu. Ila mimi nimemsamehe kabisa mwanangu. Nimemsamehe, nimemwombea dua. Naomba Mwenyezi Mungu tu amzindue mwanangu.
Ila mama, mimi mwenyewe kakaangu mabaya yote alionifanyia, mimi nimemsamehe yani kwa moyo mmoja, yani nimemsamehe.
Ataelekea tu Msameheni. Na wewe mama msamehe mume wako ili Mungu amwachie. Da. Umesikia mama? Mwanangu, mbona uongei? Msamehe mume wako, mshike, msamehe.
Muombe kwa Mungu amjalie, msamehe.
Muombe tu, msamehe. Mimi nimemsamehe kabisa jamani.
Atapona tu.
Atapona tu, Mungu atamjalia.
Na akipona, yani akipona
Yaani huyo aende msikitini.
ndo atajua umuhimu wa Mungu. Ngojea apone, akipona ndo nitamwambia nilikwambia.
Mpepe. Mwanangu jamani, Mungu msaidie ya Rabbi.
Mungu atamsaidia.
Allahumma hdina fiman hadaita wa
Atapona tu.
Atapona tu, msameheni yote alofanya.
afina fiman afaita wa tawallana fiman tawallaita wa barik lana fima ataita wa qina ya Rabbi sharra ma qadaita wa qina ya Rabbi sharra ma qadaita. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Mungu nakuomba mzindue mwanangu jamani. Mama, hebu mwache. Mwache, si umeona ameanza kuhema. Ameanza kuhema ya Rabbi mwanangu. Ameanza kuhema mwanangu, ataamka sasa hivi kwa uwezo wa Mungu jamani. Omari, Omari.
Sasa mume wangu, unaona hali ya kaka yako sasa inakuwaje? Inabidi twende kwa mtaalamu.
Kwa mtaalamu?
Inabidi twende kwa mtaalamu, maana si unaona hali ya kaka yako anazidi kuteketea, hatujui tatizo ni lipi.
Ni kweli kakaangu anaumwa sana, lakini swala kwa mtaalamu hapana. Yaani
Sasa bila ya kwenda kwa mtaalamu hatopona, inabidi twende tukashauri, twende kwa mtaalamu, au unaonaje?
umesikia? Yaani mimi Swala la kwenda kwa mtaalamu, alo hapana. Labda yani hapa tukashauri twende tu msikitini ili akaombewe.
Msikitini hatopona. Msikitini sio kama mwanzo unaambia twende msikitini kakataa. Inabidi twende kwa mtaalamu. Mume wangu inabidi unisikilize. Kila nikikwambia haunisikilizi.
Alo mimi mke wangu huo ushauri wa kwenda kwa mtaalamu, mimi sijaupenda.
Basi mimi ngoja nikawajaribu kuwashauri, wakikataa basi, ila ni nani, jambo la muhimu ni hilo.
Ni kweli, ila mimi huo ushauri wa kwenda kwa mtaalamu kwangu mimi hapana. Yaani huo mimi hauniingia akilini kabisa. Labda tukashauri twende msikitini.
Msikitini hatopona yule.
Ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atapona.
Basi ngoja mimi nikawashauri twende kwa mtaalamu. Kama wewe umepinga ni wewe, sijajua kama mimi nitavyoenda kuwashauri.
Sawa, twende tukape ushauri kule. Wakikubali, ila mimi swala hilo la kwenda kwa mtaalamu kwangu mimi nimelipinga.
Yaani mwanaume kila ninapomuelekeza elekezeki. Makubwa. Sasa mama, tulienda huko nyuma, tulienda kujadili na mume wangu.
Ehe.
Tumefikiria tumpeleke shemeji yangu kwa mtaalamu.
Mwanangu, hilo wala sitakubaliana nalo. Ukitaka mwite shehe amsomee dua, lakini kwa mtaalamu.
Mama, hata kama ukimwita shehe akimwombea hapo inakuwa ni vile vile, bora twende tu kwa mtaalamu.
Kakwambia nani kwamba itakuwa ni vile vile, asomewe dua huyu mtoto huyu. Sisi kwetu habari ya kwenda kwa waganga hatuna.
Ila mama, ungenisikiliza japo mara moja tu.
Hapana, sitakubaliana nalo mwanangu. Eti wewe utakubaliana nalo kweli?
Eti mke mwenzangu, unaonaje kwa hilo nililoongea? Mimi naona tusome tu dua, tutambizi Mwenyezi Mungu. Yaani hapa hata nitapoongea hata sisikilizi.
Asante mwanangu.
Haya mtajua wenyewe, maana mimi nimekushaurini jambo ni nzuri sana. Kama mnaniona sina maana basi ombeni hizo dua.
Sio kwamba huna maana, lakini Mwenyezi Mungu ndio kun fayakunu. Akisema liwe linakuwa. Katuumba sisi wanadamu, Mungu yeye ndiye anayejua. Kwa hiyo dua isomwe, huyu atapona kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa, tumuombee tuone atapona. Tumuombee.
Si huyu hapo, unaona Mwenyezi Mungu anapofanya kazi yake. Unaona? La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha
Salamu zangu natuma mijini na vijijini, habari imeshavuma, amewasili mgeni.
la ilaha illa Allah, la ilaha illa la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Kwetu mwezi kuandama, ni yetu matumaini.
Subhanallah. Mwanangu Omari,
Karibu wetu mgeni mtukufu.
umeona Omari mwanangu? Mwanangu kapona. Hebu mnyanyueni kidogo. Mnyanyueni kidogo jamani. Omari, umeniangalia? Umenijua mimi ni nani? Mimi mama yako. Mwanangu kapona. Mungu ni mkubwa. Da, Mungu akisema liwe linakuwa bwana. Kwa nini tuende kwa waganga? Umeona kazi? Umeona? Mwenyezi Mungu sio wa mchezo. Acheni Mungu aitwe Mungu. Unajisikiaje mwanangu?
Samehe.
Si tushakusamehe. Sisi tushakusamehe, tumekuombea dua, Mwenyezi Mungu akusamehe basi. Ila tunachokuomba mwanangu, umuelekee Mwenyezi Mungu. Umesikia mwanangu? Urudi katika imani ya dini ya Kiislamu. Umesikia mwanangu?
Nimekuelewa. Nitatekeleza vitu ambavyo umeniambia.
Sawa kabisa mwanangu.
Mambo ya vijiweni ya kukaa yani
Achana nayo kabisa,
Yaani wachane
yaache.
achana nayo kaka.
naye.
Unakumbuka mimi nilikuwa nakushauri kitu gani?
Lakini jambo hilo tayari lishapita.
Hilo limepita. Ninachomuomba
Ndiyo
Limepita,
sasa,
limepita, hatulirudii.
tusirudie, limepita mume wangu, usiliongelee, limepita.
mwanangu, vaa kanzu, nenda msikitini. Hiyo ndio jibu basi. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Na kila kitu tunategemea Mungu.
Umeona?
Umeona? Mimi nitatekeleza, msikitini nitaenda. Kiukweli hata Mungu wangu naomba anisamehe.
Kabisa kabisa mwanangu, alhamdulillahi rabbil alamina. Da.
Nilikuwa naelekea njia mbaya.
Alhamdulillah.
Kuja kumtambua.
Umeona?
Na hata yule kijana mwenzie Rajabu akisikia jambo hili nahisi atajifunza.
Naye atajifunza. Kwanza tu alikuja akamuona hapa kakimbia, hajarudi mpaka leo. Hajarudi mpaka leo. Ndio ujue kwamba jamani hapa najua
Kwanza lini tena